Koleo la mwisho lililosheheni udongo wa kufukia kaburi ulipotupwa ule udongo, hali ikawa tofauti kwa Alexander. Joto lilizidi maradufu ndani ya jeneza lile lililobeba njia ya kuelekea Osaka, jambo ambalo lilipelekea kupoteza fahamu. Akashindwa kujua kipi kinachoendelea. Upepo mkali ulivuma mithili ya kimondo jinsi kinavyodondoka kwenye ardhi kutoka angani. Lile jeneza lililombeba Alexander lilitua sehemu ya ajabu, tofauti kabisa na dunia ya kawaida. Sehemu ile ilikuwa na kimvuli hafifu mfano wa mawingu, sanjari na kuwa tulivu, huku upepo nao ukivuma kwa mbali kama pepo za fukwe. Vumbi kubwa lilipaa juu na kupelekea hofu kutanda kwa wakazi waishio ndani ya himaya ile. Kila mmoja aliingiwa na hofu na kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea sehemu ile. Baada ya vumbi kutoweka, kundi la watu wasiopungua 6 liliwasili mahala pale. Ilipotimka vumbi, walionekana kuwa ni askari wa jeshi fulani. Hapo walikuta jeneza. Walistajabu sana, ni kitu ambacho hawajawahi kukiona maishani mwao. Mmoja baada ya mwingine akateremka kwenye migongo ya farasi waliokuja nao, kisha kulizunguka jeneza lile sanjari na kulishangaa, kisha kutazama juu lilipotokea. Wakati wanashangaa, upanga nao ukadondoka kando ya jeneza lile. Wakazidi kujawa na hofu, wakatazamana, kisha mmoja wao akasema, "Hii ni ishara mbaya. Kuna jambo linatarajia kutokea. Lazima mfalme apewe taarifa haraka sana iwezekanavyo. Inawezekana kabisa maadui zetu wameanza kutuchokoza upya." Wote kwa pamoja waliunga mkono kumpa taarifa mfalme wao kuhusu jeneza lile. Walihisi kuwa maadui zao wametuma ishara ya kuwa vita bado inaendelea. Vita kubwa iliyozuka miaka kadhaa iliyopita ni vita ambayo ilikuwa inakutanisha ngome mbili tofauti. Vita hiyo ilipelekea maafa makubwa hasa kwa watoto na wanawake. Hutumia mapanga. Vita hiyo hutumia mapanga makali, mishale, mikuki na silaha nyingine mbalimbali. Lakini hawa watu hawa hivi wanataka nini kwetu? Aliongeza kusema yule mtu aliyetoa wazo la kumpa taarifa mfalme wao. Alikohoa kidogo kisha akaendelea kusema, lakini nina imani ipo siku yake tu, hatuwezi kushindwa miaka yote. Alipokwisha kusema hayo, akatoa amri kurudi kwenye ngome. Wakapanda farasi wao, lakini kabla hawajaanza safari ile, lile jeneza lenye mtu ndani likafunguka. Vumbi iliyotoa kwenye mfuniko ikashuka chini. Alexander akanyanyua kichwa huku mboni zake zisione vizuri mbele, ila kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo alipopata uwezo wa kuona vizuri. Hatimaye akapata kuona vizuri sasa. Alikohoa mara tatu sambamba na kupigwa na butwaa baada ya kuwaona watu sita wakiwa wamemzunguka. "Mkamateni tuondoke naye, tusimwache," aliendelea kusema yule mtu ambaye alionekana kuwa ndiyo mkuu wa msafara huo, kwani mbali na kuonekana kutoa mawazo au amri kadhaa, lakini pia farasi wake alikuwa ni tofauti na farasi wengine. Farasi wake alikuwa ni mweupe. Upesi wakamnyanyua Alexander na kumweka kwenye farasi, kisha wakaondoka naye. Mji wa Mazona, jina lililoandikwa kwa herufi kubwa kwenye bango lililosomeka namna hiyo. Ubao uliobandikwa kwenye lango kubwa la mji ule ulioitwa Mazona. Watu waliingia na kisha lango likafungwa. Halafu yule farasi aliyembeba Alexander akaongoza mpaka kwenye uwanja mkubwa ambao ulikuwa jengo fulani kubwa, jengo ambalo halikuwa na dirisha bali mlango tu ambao nao ulionekana kuchakaa. Alexander alisimamishwa katikati Pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamekamatwa muda mrefu. Jumla walikuwa 10, wanaume 8 na wanawake 2 tu, wote wakiwa ni wazungu, kasoro Alexander ambaye yeye pekee ndiye alikuwa mtu mweusi, jambo ambalo lilipelekea kuzua gumzo. Walimshangaa sana na kuhisi kuwa ujio wake unaweza kuzua balaa lingine ndani ya Amazona, mawazo ambayo yalikuwa tofauti na wale waliomkamata. Mfalme alionekana juu ya jengo refu kabisa, alikuwa na malkia wake pembeni. Umati mkubwa wa watu uliokuwa umekusanyika ukingoja kipi kinatarajia kutokea ulikaa kimya baada ya kengele kugongwa kuashiria kuwa ni muda wa kumsikiliza mfalme, na watu wakakaa kimya. Nadhani ule wakati mwafaka umewadia. Kutokana na vita vilivyotokea miaka kadhaa iliyopita, haina budi kuwa makini na kiumbe yoyote atakayeonekana kwenye mpaka wetu. Na waondoa shaka kabisa watu wangu, hakuna wa kutikisa ngome yangu. Sisi sio wanyonge kama wengi wanavyodhania. Ulinzi imara umeongezwa. Hebu sasa tuache hili. Bila shaka mnatambua adhabu ambayo hupewa mtu anayekamatwa na jeshi langu. Ndiyo! Umati mkubwa wa watu uliitikia. Vifijo na nderemo vilisikika. Nyuso zao zilichorwa alama mbalimbali. Walitoboa masikio, lakini pia mavazi yao ni ya ngozi ya mnyama chui. Upande wa wanawake nao hivyo hivyo, waliastiri matiti yao na viuno vyao, huku wakiacha wazi tumbo na mgongo. Walionekana kuwa warembo kwelikweli. Upande wa watoto ilikuwa ni tofauti. Wao walivalishwa nguo moja tu ya kustiri sehemu nyeti. Naam, lango la jumba lile lilifunguliwa, kisha mmoja baada ya mwingine alisukumwa kuingizwa ndani ya lile jengo, ambako humo ndani palikuwa na kisima kikubwa chenye maji. Katika maji hayo palikuwa na viumbe wa ajabu ambao waliwekwa kwa ajili ya kuwatafuna vibaya wale watu wanaokamatwa au kuingia ndani ya ngome hiyo bila kujulikana wametoka wapi. Walipangwa mstari, vilio vilisikika pindi roho zao zilivyokuwa zikitoka. Damu ziliruka kila alipotupwa mtu. Wakati huo shangwe nazo zilisikika. Watu wa Amazona walishangilia namna ambavyo mateka walivyokuwa wakiteketea kinyemela. Alexander alitetemeka, hofu ilimjaa na machozi sasa yakaanza kumtiririka. Davis, Davis, umeamua kunitoa sadaka. Ni heri ungeniacha ninyongwe tu. Ona sasa nimeruka majivu na kanyaga moto. Aliyafuta machozi yake baada ya kuwaza. Wakati huo huo mtu aliyemtangulia alivutwa, akasukumwa, na sasa akangojea zamu yake ya kutafunwa tafunwa na viumbe wale wa ajabu waliokuwa ndani ya kisima. Lakini kabla hajatupwa ndani ya kile kisima, kule juu ghorofani, binti wa mfalme, binti huyo wa kuitwa Rinda, binti huyo toka mwanzo alikuwa akimtazama Alexander kwa jicho la aina yake, na hata asipepese mboni zake. Muda wote alikuwa akimwangalia tu. Na ghafla alimsogelea baba yake, akalaza kichwa chake kwenye bega la baba yake, kisha kwa huzuni akasema, "Baba, naomba huyu mwanadamu asifanyiwe unyama huu." Linda aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi. Kila alipomtazama Alexander, roho yake ilimuuma, kwani Alex wakati ule alionekana mnyonge sambamba na kutetemeka. Yote kwa shauri ya hofu kubwa iliyokuwa imetanda moyoni mwake. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana.
Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.